Mimi kwa maoni yangu nikianza na mambo ya ukabila, mkabila wa kwanza ni sisi wa Kenya. Niulize kwa nini? Mkabila wa kwanza ni sisi wa Kenya wenyewe tunaweka hiyo ukabila. Tulileta multi parties ikakuweka kwa ukabila. Ukienda Ukambani huwezi ona mtu wa DAP huko. Wanasema kabila yetu iko kwa Wiper, tunaenda huko wote. Si ukweli? Sasa mnatuambia ukabila inatuumiza na sisi ndio tunaweka ukabila. Ukabila tunatoka namna gani? Kama Kenya ni yetu, tusiangalie hizo vitu ya vyama, kwa sababu tunaamini wanasiasa wetu, ukabila hatutamaliza. Na hii ukasumba mingi tunaiweka huko ndio imeturudisha nyuma. Huko na kiongozi mzuri ambapo hayuko kwa chama ya jamii, mnamwangusha jameni. Hiyo ni makosa ya nani? Si ni sisi tunafanya vituko ati bila kutengeneza suti jamii yetu itadharauliwa. Nani alisema hiyo? Saa hii tunalalamika jameni. Kwa nini tufanye kitu baadaye tuanze kulia? Tuache hiyo tabia. Kitu ya kwanza, nataka election ambayo inakuja nisikie Ukambani iko DAP. Tukienda Western tuko na Wiper, lakini kama Wiper inaishia kwa Machakos, ukabila itaisha? Kama ni ODM inaishia hapa Nairobi, ukabila itaisha? Tukuje kwa upinzani. Nikiwa hapa nahangaika sana kwa roho yangu. Nitajie Mkenya mmoja ambaye anapiga kura kwenda kwa upinzani. Kunaye? Hakuna Mkenya yoyote ambaye anapiga kura ya kwenda upinzani. Nitajie mmoja. Sisi sote tunapiga kura ya kwamba tunataka tutengeneze serikali. Hii mambo ya kusema ati upinzani tuletee mtu, mlitoa wapi? Na wakizunguka hivi wazunguke walete Raila, tutatoroka. Siku moja ukumbuke, ukisema upinzani wakae chini wakuteuliwa kiongozi, watazunguka hivi. Hii ni regime ya KANU, hakuna mtu mgeni hapo. Kama ni Kalonzo alikuwa kwa KANU, kama ni Raila alikuwa kwa KANU, kama ni Ruto alikuwa kwa KANU, ni nini mgeni? Musalia alikuwa kwa KANU, wote walikuwa kwa KANU. Alafu mnatuambia yule tutaletewa ndio tutaunga mkono. Jameni, mko na akili? Si tuamue tu siku moja tuseme huyu mtu hatumjui, tupe yeye kura. Lakini wewe ukiwa hapa unasema unataka upinzani kuletea mtu, si watazunguka watoe Kalonzo kwa serikali, watoe Musalia kwa serikali, wampee kiti, utamfuata sababu upinzani imeleta. Sisi wenyewe tuamuke kwa akili zetu, tusingoje mtu akuje kutuchagulia alida. Tuangalie kuna viongozi wazuri sana lakini hawana umaarufu ya kuongea na wananchi. For example, tuko nao Okiya Omtatah alikuwa anatetea Wakenya makesi mingi, alimsaidia, lakini sasa hata akiongea mahali hakuna mtu anaangalia yeye, sababu hana wakora wengi. Na tukichagua mtu kama huyo,